So ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo kwenye Newsbeat inatoka kwa Zaid. Si unaelewa eh?
Zaidi yao.
Zaidi yao. Ehe, ambapo mpaka sasa hivi nafikia miaka 4 toka ambapo Zaidi aweze kuachia ngoma ya peke yake yeye kama yeye. Sizungumzii collaboration hapa, nazungumzia ngoma ya yeye kama yeye.
Solo.
Imepita miaka 4 toka ameweza kuachia ngoma akiwa yeye kama yeye. So siku ya leo ameachia ngoma nyingine tena ambayo inafahamika kwa jina la Ex na Kuchukia. So utajua ex wako unampenda au unamchukia. Yeye ex wake anamchukia. So tuko na Zaid leo kwenye Newsbeat, anatuchana ukimya wake wa muda wote wa miaka 4 ulisababishwa na kitu gani?
Mi nadhani changamoto tu. Unajua, wakati mwingine unakuwa unawazia vitu ambavyo utavifanya kuliko kuvifanya au kuliko kutokea. Kwa hiyo mi nimekuwa kwenye mazingira ambayo nimerekodi sana, mzuka wa kurekodi unakuwepo mwingi, lakini mzuka wa kufanya hiyo biashara hiyo recording unakuwa mdogo. Sio mzuka actually, ni hiyo sasa effort ya kufanya biashara ya huo muziki au hicho unachokirekodi imekuwa ngumu. Mimi nimepitia vipindi vigumu vigumu vingi hapa katikati sana. Mimi hata pale nyuma kwenye ile warejeshe sijui nini, ni hata ile sihesabu kwa sababu bado sikuwa active. Yani nilikuwa nimetoa kwa shinikizo la washikaji na vitu kama hizo, lakini sikuwa active. Kwa hiyo mimi active yangu ilikuwa nyuma sana miaka kadhaa huko. Kwa hiyo sasa imebidi tu nitoe kwa sababu tukiendekeza hali zetu au changamoto zetu, basi tunaweza tusifanye kazi milele. Mimi sasa sitaki kuihesabu hii warejeshe kwa sababu nafikiri warejeshe sikuwa nimeitoa mimi, alitoa mtu mwingine. Nafikiri hata miaka mingapi, 4, mitatu, yani ndio ile official zaidi kutoa zile tuserebuke kidogo kule nyuma, lakini nilikuwa sijatoa muda mrefu sana. Hapa katikati zimetoka ngoma, lakini nilikabidhi tu watu wengine accounts, wakawa naenda studio wananichukua, bana, twende tukashoot, twende tukapige clip, unajua. Kwa hiyo mimi ile active yangu mwenyewe ni muda mrefu sana.